Naam, dakika 90 zimekamilika mchezo wa kundi A, mechi kati ya Milango 10 ambao leo walikuwa kibaruani kucheza na timu ya Mbulu Football Club kutokea pale maeneo ya Mbulu ndani ya manispaa ya Kahama. Mechi ilikuwa tamu ya kiwango kabisa, lakini dakika 90 zimekamilika kwa Milango 10 kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, na maana yake sasa wanakuwa na alama 12 ambazo zinawafanya wawe timu ya pili kufuzu kwenda katika hatua ya 12 bora kutoka kwenye kundi lao, kundi A. Baada ya mchezo kukamilika, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini tunaanza na upande wa timu ya Milango 10 ambapo naye kocha mkuu Bwana Taratibu Misana. Taratibu, mmeshinda mechi yenu ya tatu mfululizo katika mwendelezo wa mashindano haya, mechi yenu ya nne. Pengine nini tathmini yako kucheza na timu ya Mbulu ambao walionekana kwa bora sana kwenye kipindi cha pili?
Of course nipende kuwapongeza kwanza timu ya Mbulu, wamecheza mpira mzuri, lakini kwa level za wachezaji wangu ambao nilikuwa nimewajenga vizuri, kwa kweli hawawezi kushindana na sisi kwa sababu timu yetu ni kubwa na tumepania kuchukua hichi kikombe ya.
Okay, pengine tutarajie nini sasa na mechi zote mlizocheza na tayari mmeshafuzu kwenda kwenye hatua ya 12 bora? Tutarajie nini kutoka kwenu kwenye hatua inayofuata?
Watarajie ushindi tu, mashabiki wetu wanaotusupport, viongozi, benchi la ufundi, kwa kweli waendelee kutushika mkono. Mimi kama kocha Zinedine Zidane, Taratibu Misana, nitaendelea kupambania timu mpaka tuhakikishe tunachukua ubingwa.
Mashindano haya unayatazamaje kwa mtazamo wako?
Mashindano ni mazuri kwa kweli, ni magumu, ndio maana timu nyingi zinakuja, zimejipanga, zinafungwa, zinaondoka, ndio kama hivyo. Watu wajipange tu, wafanye mazoezi ya.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Lakini pia naye kapteni wa timu ya Milango 10, ndugu yangu mchezaji wa zamani wa Stand United, hapa namzungumzia Alfred Masumba Kenda. Alfred, mmepata ushindi goli 3-1 kama nahodha na mmecheza Super League na sasa amekuja kucheza kusaidia timu kwa ajili ya kupanda. Nini tathmini yako?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira mzuri na pia niendelee kuwapongeza pia timu ya Mbulu. Ni timu ambayo kweli wanacheza kwa nidhamu na pia wanacheza kwa ushirikiano sana. Lakini ni mistake tu ambazo walikuwa nazo, sisi ndo tumezitumia, tumeweza kupata ushindi. Lakini yote na yote, mashindano ni magumu na tuendelee kuomba tu mashabiki pamoja na wapenzi wa mpira na wapenzi wa klabu ya Milango 10 waendelee kutusupport tu.
Okay. Mechi inayofuata sasa ama mechi zinazofuata, mnacheza mechi ya mwisho dhidi ya vijana kutoka Uloa Euro City tarehe 2. Tutarajie nini kutoka kwenu?
Watarajie vitu vizuri kwa sababu waliandaa timu yao kwa ajili ya kuwafurahisha na sisi tupo kwa ajili ya kuwapa furaha, na nafikiri Mungu akipenda kila kitu kitakaa sawa na kila mtu atafurahi tu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Naam, hao ni upande wa timu ya Milango 10, lakini naye kocha mkuu wa timu ya Mbulu Football Club Shabani Julius maarufu kama Shamba, ambaye ndo alikuwa anaiongoza hii timu, mwalimu wa mipango kabisa. Kwanza mwalimu, hongera, timu yako imecheza vizuri sana kwenye mchezo wa leo, lakini pia hata kwenye haya mashindano muonyesha kiwango bora, mlikuwa kama underdog, lakini imekuwa ni surprise package kubwa sana. Nini tathmini yako kwa ujumla katika mashindano yote mpaka leo mmekwenda kucheza na mmepoteza 3-1?
Ya kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na ingawa kuna baadhi ya wachezaji wangu wamepata injury kidogo, ni swala la kawaida katika mchezo, lakini kikubwa tumemaliza salama, mashabiki wameangalia mpira salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, nini ambacho leo unahisi ilikuwa changamoto kwako na umepoteza goli 3-1?
Ya mimi niombe tu uongozi wa mpira wa Kahama pamoja na watu wote ambao wanapenda mpira Kahama. Kahama watu wanapenda sana mpira, lakini kwa mfumo ambao wanauendesha kwa marefari, kwa kweli hatutoweza kupata timu ya kwenda kucheza ligi kuu, kwa sababu hatuitengenezi timu ya kusonga mbele, tunatengeneza timu ya kupata ushindi tulipo, kwamba sasa hivi tunacheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo timu zote zina clear kabisa kwamba tunacheza ligi ya mkoa, tuchukue hiyo hela, watu kila mtu aende sehemu anapopajua. Si kwamba tuna malengo ya kwamba tunatoka hapa tunaenda kufanya nini. Angalia mechi ya leo, nimesema toka asubuhi kwenye pre-meeting kwamba marefa wanaharibu sana michezo, kwa sababu sisi kama walimu wa mpira tunatumia gharama nyingi sana, sio kama hata kama sio gharama ya pesa, gharama ya akili kuitengeneza timu, kuwajenga vijana. Kama unavyoona vijana wangu mimi ni wadogo, wana combination, ni watu ambao kila discipline ya mpira inabidi kuwaelekeza, lakini wanakuja wanatolewa kimchezo na refari. Zaidi zaidi kabisa. Hata wewe mwenyewe mtangazaji Filipo Chimi, mechi umeiona, na mimi toka nimeanza kucheza hapa umeona ni jinsi gani ambavyo mechi zangu zinavyokuwa zina ubora, zinavyokuwa ziko ngumu. Sasa marefa kwa kweli Kama tunahitaji hata sisi marefari tuwe wenye kiwango cha bora, basi tupunguze kuchukua hela. Hata kama unachukua hela, tengeneza basi uwezo wa kuweza kutengeneza mechi iwe nzuri, kwa sababu watu wanaacha kazi zao, watu wanapoteza muda wao. Mashabiki wa Kahama wanakuja wanataka waje waangalie ladha ya mpira, yaani wanataka waje waangalie ladha ya mpira. Sasa refari unapokuja kuleta vitu vya ajabu katika ndani ya uwanja, kwanza mimi mwalimu unanitoa kimchezo, unaniharibia programu zote zote ambazo nimezipanga katika mfumo wa kucheza. Unawapa matokeo watu ambao yani ni mabaya, ambayo sehemu ambao wanaona kwamba wameifunga Mbulu goli 3, si ndio? Lakini tumetoka tumewapeleka kanda, wamekutana na timu ambazo zina organization nzuri, zina watu ambao wametengenezwa, lakini marefari ambao walioko wako sahihi. Na ndio maana kila siku timu za hapa zikienda kucheza kanda tunarudi, tumewapeleka Bulu wamerudi, tumewapeleka Masado wamerudi. Hata bingwa hapa mimi naamini kwa mfumo huu atakayeshinda hapa kwenda kucheza kanda na kuhakikishia Filipo Chimi upo hapa Kahama, tutarudi tena kucheza ligi ya mkoa wote hapa kwa mfumo kama huu.
Unataka kuniambia maana yake mpira wa Kahama unaharibiwa na marefali?
Yes, marefari ni wabovu kwa sababu wanajali sana kuharibu, yani hawataki kuchezesha mpira.
Ni wabovu maana yake.
Kwanza, kwa nini refari uwe ni muoga kwenye mechi? Refari ndo rais, na asubuhi nimesema kwenye pre meeting kwamba unapokuwa refari ndo rais. Rais wa nchi akisema kitu nyinyi wote lazima msikilize, hata kama una wazo lako bora, lakini refari ndo maana unaona sisi tunanyoshoa offside ambazo hakuna, sijai kuziona offside kama zile, si ndio? Tunafungwa magoli ambayo kabisa unaona kabisa tunanyimwa penalty za wazi clear, watu wanafanya follow za kadi ya njano, refa anaangalia. Yani refa, yani wale wachezaji ndio wanakuwa ndio marefari, refa anakuwa ni mchezaji. Hatuwezi kufika Filipo Chimi, hatuwezi kufika. Na mimi niwaombe. Mimi nasemaga kila siku, mimi mpira wangu uko kichwani. Kila siku nasema, hata vijana wangu nawaambia, mimi mpira uko kichwani na nimeujengwa kifalsafa ya mpira na ujua mpira, sio kwamba nimeanzia Kahama. Timu nyingi na wachezaji wengi sana mimi nimewafundisha mpira. Sasa tunapohitaji kutengeneza timu ya kwenda kutuwakilisha Kahama, hapa hatuchezi ndondo, tunatafuta timu ya kuwakilisha mkoa wa Shinyanga. Stendi imeshuka, Mwadui imeshuka, tunatafuta timu ambayo itatupeleka kwenda kutuwakilisha Shinyanga ili Simba na Yanga na Azam waje wachezee uwanja wetu wa Kahama. Sasa kwa staili hii sidhani hatuwezi kufika.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Lakini naye nahodha sasa ambaye alikuwa anaiongoza timu kama mchezaji, nahodha Aaron Machim, kiwango bora kabisa kwangu mimi mpaka hapa tulipofika, naweza nikasema umecheza vizuri kuliko mchezaji mwingine ambaye nimemuona. Nini mlichokuwa mmejiandaa kama Mbulu na leo mmepoteza goli 3-1, lakini bado nafasi mnayo ya kusonga mbele kwenda 12 bora?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika mpaka hapa. Tumecheza mpira kwa kweli na nyinyi wenyewe mmeona, ila ni matatizo madogo madogo yametokea, wameweza kutuadhibu.
Sasa mnajipangaje sasa kwa mechi zinazofuata? Pengine mnasubiri hapa kesho, yawezekana mechi itakavyokuwa, mnaitazama nafasi pengine kwenda katika hatua 12 bora. Mkipata nafasi ya kwenda 12 bora, tutarajia utofauti mkubwa kutoka kwenu.
Utofauti utakuwepo mkubwa sana, tofauti na huu uliopo.
Ni mara yenu ya kwanza kushiriki mashindano, nini tathmini yako? Mmejifunza nini kama wachezaji?
Tumejifunza mengi sana kupitia mashindano ya mkoa. Sisi ni wadogo sana, ndo mara yetu ya kwanza kushiriki ligi ya mkoa. Tumekutana changamoto nyingi ikiwemo ya marefa, wachezaji sisi kwa sisi, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kutuliza jaziba zetu, tumecheza mpira.
Okay. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, hao ni upande wa timu zote mbili kwa maana Milango 10 pamoja na timu ya Mbulu wamezungumza ya kwao kuhusiana na tathmini yao ya mchezo wa leo. Tunasubiri hatima sasa ya Mbulu kesho kuona kama itawezekana. Kuna mechi mbili zimebaki, Milango 10 anacheza na Euro City, Euro City anacheza na Kahama Rangers. Kama Euro akipoteza michezo hiyo mitatu, manake Mbulu watafuzu michezo hiyo miwili, manake Mbulu watafuzu kwenda katika hatua ya 12 bora. Kutoka hapa katika uwanja wa Taifa Kahama Jarubani, nyuma ya kamera ni Juma Diwani JD Official. Mimi ni Philip Ochimi Fundi, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Gold TV ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Ciao.